Ebana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mdau wangu wa Hot Chamber? Upo uko poa na mimi niko good. Nazidi kushukuru kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine. Shukrani kwako kwa vile unavyotusupport, vile unavyo like, unavyo comment na unavyo share, ndio support kubwa sana ambayo unatupatia sisi na kuendelea kukujuza na kupata ule moyo wa kupa vitu vitamu na vizuri kila kukicha. Ebana, nikukaribishe kwa siku nyingine tena na wakati mwingine tena, ikiwa lengo kuu ni kuburudisha, kuelimisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata yale ambayo huyafahamu. Basi kazi yetu ni kusogeza kwa karibu zaidi zile habari zote kuhusiana na mastaa wetu ndani na hata nje ya nchi, pia wale watu maarufu watu na kusogezea stori zao, viongozi wetu wa nchi, watu mbalimbali na vitu mbalimbali za trending issue, current issue, breaking news, huwa tunakupatia kwa namna moja au nyingine ili uweze kufahamu vitu gani vinavyoendelea katika nchi yako, lakini vile vile hata nchi za jirani pia habari kama hizo huwa tunakupatia kwa namna moja au nyingine. Najua umefurahia poa Idi yako, holiday yako ya Idi. Kumbuka kwamba jana ndio ilikuwa Mei Mosi na leo ndio hivi watu wanamalizia malizia bana Idi pili wanaita. Jana ilikuwa Idi mosi na leo Idi pili. Nikaona kama kuna mtu mmoja amepost hivi kwamba kuwakumbusha wale Waislamu kwamba ikumbuke kuwa kuna zile siku mbili zile ambazo ilikuwa ile issue ya Gwaji Boy inavuma, ile ni wivu tu. Sasa watu wamekumbushwa kwamba msisahau na kulipizia hivyo viwili ambavyo mlifungulia. Kwa sababu moja au nyingine bana, ile story ilivyokuwa imetrend, watu kutokana na vile picha zake zilivyokuwako na video zake, clip ambazo kidogo zilikuwa zina matamanio fulani kwa Waislamu wakaambizana kwamba hapa jamani, ambaye sidhani kama kuna mfungo unaendelea. Kwa hiyo wamekumbushwa bana kuendelea kuvilipizia vile vile ambavyo walivifungulia kwa kipindi kile. Ni maneno tu ya waja wa Instagram, lakini right now nimekusogezea story moja hivi kuhusiana na Nandy Festival. Nikumbushe tu kwamba juzi kati, I mean usiku wa juzi kuamkia jana, nilikuletea habari hapa kuhusiana na yule msafara wa kuelekea Sumbawanga kule Mandela Stadium ambapo Nandy alipanga kufanya show yake moja kubwa sana kwa siku ya jana. Sasa kwa bahati mbaya, ule msafara bana, gari moja, costa moja ilipata ajali katika maeneo katikati ya Mikumi na vitu kama hivyo, majira kama ya saa 5 usiku walipokuwa safarini kuelekea huko Sumbawanga kwa ajili ya hiyo show ambayo ingetakiwa ifanyike jana. Sasa bana, watu wengi wakasikitika kusema kwamba wao huenda show itaahirishwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni ajali mbaya kusema kweli, gari lilipinduka kabisa, lakini kwa bahati nzuri Mungu amenusuru na Mungu amesaidia kwamba hakuna yoyote aliyefariki, ila tu ni majeruhi na wakawaishwa hospitali kwa ajili ya huduma ya kwanza, na wakasema kwamba hawajajua kama bado show itaendelea ama ni vipi, wakatujuza kutupa update kwa vile ambavyo watakubaliana, lakini gari iliyoanguka ni ya mashabiki tu, mafans, lakini ile gari ambayo walipanda wasanii, kwa sababu Nandy aliongozana na wasanii wengi wakiwemo kina Barnaba, Billnass na watu wengine kama hao, lakini wengi wao ni kutoka THT, I mean. Hao yani ile gari haikupata ajali, ile gari iliyopata ni nyingine. So yani watu wakazidi kumshukuru Mungu kwa sababu wale watu ambao muhimu kabisa hawakujeruhiwa kabisa, ni wala hawakupata ajali. Lakini japokuwa wala hawakupata ajali, lakini ni kwamba ni hiyo msafara ni wa mtu mmoja wa Nandy. So hata kama haukuwepo kwenye ile ajali au haukuwepo kwenye ile ajali, kwa namna moja au nyingine unakuwa umepata pigo kwa kiasi. So ndivyo mambo yalivyokuwa yanaendelea, watu wakasikitika sana sana, na watu wakasikitishwa na huo mtazamo. Kwa mtazamo mwingine watu wakahisi kwamba wao unaenda Sumbawanga, ukienda Sumbawanga unatakiwa uage, sijui nini, watu wakaongea mengi kutokana na kwamba Diamond naye alishawahi kufanya show yake Sumbawanga na akaanguka kwenye stage. Sasa huyu Nandy amewaiwa hata kabla ya kufika stage-ini, kwa wakamwambia bana karibu Sumbawanga, ndio gari likaangushwa kwa namna ile, wakajua kama Nandy ataacha vile kufanya show, lakini hakukata tamaa bana. Nikufahamishe habari kubwa kabisa na habari nzuri kwamba Nandy hakukata tamaa na show yake jana ilifanyika na kuendelea kama kawaida viwanda vile vya Mandela Stadium. Ni show moja bonge la show ambako liliacha watu midomo wazi, liliacha watu macho wazi kutokana na kwamba wakuzania kama African Princess anaweza akajaza watu kwa namna ile. Watu wamefika kwa wingi mno kuliko wanavyotarajia. Watu walitamani kuona vitu vile, watu walitamani kuona watu wengi kiasi kile kwenye show ambazo huwa anazifanya Diamond Platnumz, lakini imekuwa tofauti kidogo kwamba yani show hii imekuwa imejaza yani amejaza watu sana Nandy kwenye viwanja vile vya stadium hata kabla ya show kuanza. Unajua bana, yani alijaza watu wengi sana kabla ya show kuanza, watu walijazana kama unavyowaona hapo kwamba yani kwa haraka haraka tu hapo 5,000 yani kama zimeingia ngapi bila gharama, yani bila gharama za corporate, bila show off, yani Mwenyezi Mungu mwenyewe tu ndo katenda. Unajua Lakini ni mwanamke tu Official Nandy ndo amesimamisha, yani ameusimamisha uwanja ule kujaa, yani what a powerful way, yani kujibrand kwa namna hiyo, unajua. So Nandy amefanya vitu vikubwa zaidi na kuonekana kwamba yani amefanya wonders, vitu kama hivyo watu walishazoea kuviona kwa Diamond Platnumz na mambo kama hayo, lakini leo hii imekuja kufanyika kwake. Lakini vile vile ifahamike kwamba hii issue amefanya na Willy Paul ambaye ameshirikiana naye kwenye ile mwimbo wake wa Hallelujah. Na Willy Paul pia juzi kati kwenye show ile ya Choma ile iliyofanyika kule Nairobi, Kenya, alikuwepo na akatumbuiza vilivyo, na show yake pia ilikuwa bonge moja la show, unaambiwa Nandy sifa kede kede tukazipata kutoka kwa Nairobi, Kenya. Lakini huyu Original East akaongea kwa upande wake akasema kwamba Dani ongee nini sasa na show haijaanza, Willy Paul please funika kama ulivyofunika Choma. Uwi Juma Nature, Darasa, Billnass, Barnaba, mbona natamani ningekuwa kwa Sumbawanga tonight. Of course mnauliza show ni ya Nandy, bali lazima asindikizwe. Hata Mondi kasindikizwa na wasanii wake baadhi. So hata big concept kama za kina Rihanna kuna wasanii ambao huwasindikiza, ni kawaida. Hapa ni kumpongeza Nandy kwa kutimiza ndoto yake ya siku nyingi. It is happening. Aha, nilikuwa na wasiwasi nilivyoona uwanja, I was like mbona uwanja mkubwa sana, tutajaza kweli? Lakini yani huu ni mtazamo wa the original East, I mean the original East kwenye Instagram page yake kwamba yeye alikuwa anaona kama uwanja aliochagua Nandy ni mkubwa na kwa wasiwasi kwamba bana hivi tutajaza kweli uwanja, lakini amestaajabu kuona kwamba kitu kimejaa na nafasi yani hakuna, watu wamebanana. So ni big concept kubwa, na watu wakawa wanauliza oh, show ya Nandy inakuwaje kasindikizwa na wasanii wengi? Lakini huyu amedadavua bana, amesema kwamba of course hata show za Rihanna huwa anasindikizwa na baadhi ya wasanii kama Diamond anavyosindikizwa na baadhi ya wasanii, lakini huyu Nandy naye vile vile ameona ni vyema kusindikizana au kwenda kutumbuiza pamoja na wasanii wengine. Kwa mfano Juma Nature alikuwepo, Darasa, Billnass, Barnaba na wasanii wengine wengi walikuwepo, wale kama umemsindikiza hivi kwenda kutumbuiza na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu cha wonders kidogo I say, watu wamejaa mpaka basi. Lakini kitu ambacho kimeacha midomo wazi zaidi au kimewafurahisha wengi sana ni ile issue ya kwamba Nandy kuingia tu stage ni akaanza kupiga ule wimbo ambao Mariam Ruge kwenye nani festival zake huwa alikuwa anapenda sana kuupiga huo wimbo ule wa hakuna Mungu kama wewe Bwana. So ni wimbo ambao kwenye show zote za ile yale ma concept alikuwa anaandaliwa na Kraus, I mean alikuwa anasimamiwa na Ruge, alikuwa yanapigwa sana wimbo, yani alikuwa yanapigwa sana huo wimbo, yani ile ukianza tu concept lazima wimbo upigwe. Ilikuwa ni kama ishara fulani hivi ya kumshukuru Mungu namna moja au nyingine. Aha, kwa upande wake Ruge alikuwa anapenda sana kufanya kitu, lakini hiki kitu kimekuja kuonekana kwenye show hii ya Nandy bana, amekuja kukipresent kwa namna moja au nyingine bana, imekuwa ni bonge moja la surprise kuonyesha hadi watu kusema oh my G, ni kitu gani? Kusema kweli aliwacha watu midomo wazi. Nandy you did it, unajua. So yani ni hivyo. So kuna baadhi ya comment ambazo wamecomment watu kwa namna moja au nyingine kuhusiana na iko kitu alichokifanya. Kuna huyu hapa akasema da, hadi mwili umesisimka. Huyu hapa akasema mimi mwenyewe nimetazama mpaka nikasema aisee, kuna mtu kama mtu una mtaji kuanzia 200,000 na hujui ufanye biashara gani, ikutoe basi upate yani usipate hata tabu kunifollow. So my idea kisha ufanyie kazi na vitu vingine kama hivi, simple tu kwa mtazamo wake. Lakini mwingine akasema da, yani mwili umesisimka. Lakini wengi wao wameweka vile vimoji vya fire kama da ni huyo hapa anasema da, Mungu ni mwema sana, wow, kanisisimua haki alivyopiga hii nyimbo. Nandy akaweka ki emoji cha fire, na huyu akasema Muslim but this song ui fire. Huyu mwingine akasema jamaa akiomba umlipe kwa kutumia wimbo wake utamlipa. Na huyu akasema Nandy na Diamond nawapenda hadi napata oma. Lakini kuna mwingine huyu hapa akasema so far this was Ruge's favorite song, kila fiesta alikuwa wanapiga repi Ruge, matunda yako tunayaona, loved and well show dress code, sauti zilizotoka hapa, sound system, kila kitu, and mindly harmonize and the support of the THT brothers and sisters. Ila Barnaba ana kitu cha tofauti sana. Barnaba Classics, God bless you. La huyu ni comment yake kwa upande wake yeye ni kwamba huo wimbo hakuna Mungu kama wewe Bwana ni kwamba was the favorite song ya Ruge bana. Alikuwa kila fiesta ile ya Kraus, ile concept zile za fiesta lazima upigwe. Yani for the first time wakishaenda tu stage lazima upigwe wimbo. So kwa Mtazamo wake yeye akasema kwamba ni matunda ya Ruge ameyaona, kwa sababu hii asilimia kubwa ya watu ambao wameenda na Nandy ni uzao wa THT ambao walikuwa wanasimamia, I mean Mariam Ruge. Aha, so kupitia posti hiyo bana, The Original East akamjibu kwa kumtaja akasema, "You thinking the same, Fiesta safari hii iwe ya tofauti na wakae chini na Nandy wamsikilize." Imagine kipindi anawaza hiki kitu watu wote tuliogopa kutumia jina kama festival. Haijawahi tokea, but she did it. Kwa upande wake kusema kwamba yani Fiesta safari hii iwe tofauti, kwamba Fiesta zilikuwa zinasimamia na Ruge na watu walikuwa wanamsikiliza sana Ruge vile inavyotaka iwe, lakini sasa hivi amesema watu wakae chini kwenye Fiesta na wamsikilize Nandy kile wanachokifanya au kile atakachokisema kwa ajili ya idea, kwa sababu Nandy yani amefanya kitu cha tofauti sana, kwa sababu kipindi kile anawaza, kwa sababu kuna kipindi alojua akasema natamani nifanye bonge moja la show kubwa sana, nijaze watu, sijui nifanye nini. Kwa ni ndoto ambazo alikuwa nazo na alikuwa ajui afanye nini, na akamwomba Mungu wake, lakini hatimaye ametimiza. Leo hii tunaona uwanja hilo hapo la Mandela Stadium Sumbawanga limejaa, yani limejaa mpaka kero kiasi kwa, alafu akapiga ule wimbo ambao Ruge alikuwa anapenda sana kwenye nani, kwenye fiesta zake alizokuwa Fiesta Festival zake. So ni kitu ambacho cha wada sana. Ikumbukwa vile vile siku hiyo ya jana Jumamosi, Kahama bana, moto uliwaka kwa upande wa Diamond Platnumz, naye alitumbuiza kwa namna moja au nyingine, na show yake pia ilikuwa kabambe, lakini show ya Nandy inasemekana imefunika, yani funika bovu, imefunika kinoma noma kisanasa. Wewe mtazamo wako ni nini unavyoona hizo comment, I mean unavyoona hizo pictures, unavyoona vile walivyo perform, unavyoona hivyo yani performance yao, una kipi cha kumshauri Nandy au una kipi, yani nini cha kumwambia Nandy kuhusiana na hii issue, lakini nini cha kuambia wasanii wengine kuhusiana na concept zao wanazozipanga na kuonyesha, unajua. So ni muda wako ku drop comment yako na like pia na kushare pia. Kama hujasubscribe fanya hivyo sasa ili uweze kujipatia habari zetu kila wakati. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.